Improve because of the change of the teaching strategies that we employ.
Katibu katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Turathi za Kitaifa, Ummi Bashir, amedokeza kwamba serikali i tayari kwenye harakati za kutafuta masoko ya ushanga yatakazozinufaisha kaunti 10 ambazo zinategemea ushanga kama kitega uchumi chao. Akizungumza huko Kajiado alipoandamana na mwakilishi wa kike Leah Sankaire, Katibu Bashir alihoji kwamba kujenga uwezo huo utawezesha wanawake wafugaji kwa kubadilisha ushanga wao wa kitamaduni kuwa mradi wa kuzalisha mapato na chanzo cha maisha endelevu. Katika mradi huo, wanawake ambao hushona bidhaa za ushanga watapokea mafunzo ili kuwapa ujuzi wa kuunganisha shanga zao na mitindo ya kisasa. Pia katibu huyo alisema kwamba serikali inaendelea kukuza tasnia ya ubunifu kwa kuongeza ufikiaji wa soko.
And from today, we are going to work hand in hand with Ushanga Kenya to make sure that Ushanga is not politicized, to make sure that our women are not exploited by some few individuals who say they are from Ushanga, but they are actually exploiting our women. And from today, we shall see the benefits of Ushanga, because this is our cash crop. This is our cash cow. This is everything. If you want to talk about economically empowering women, when the president was talking about the bottom-up economic model, this is actually it.
The lowest hanging fruit for us as a national government is to economically empower our women through Ushanga initiative. The women of this area do the shanga so as to make a livelihood. And for us as our national government, our work is to ensure we empower and we give these women the required tools so that they may prosper, they may make money, and they may put money in their pockets. That is the main reason we're here this week. So I'm here to officially open this capacity building workshop whereby we are training close to 100 women. And this is a win for us as a national government in conjunction with the county government.
Naam, bila shaka tukitoka kule Kajiado, mimi sina la ziada.